Hii. Alafu kuna hii hapa. Naiona hii? Naiona hii?
Hii nimeiona.
Hiyo habari nyingine kaka. Yaani ukisikia madini, jezi ya madini ya kwenda kuchukulia mke sasa ndio hii hapa. Hii unaenda unatoa posa vizuri na watu wanakushangai kwamba wewe umevaa kitu cha aina gani.
Hii jezi hivi inaonekana kama unazikubali sana kwa sababu si mara ya kwanza unaona.
Mimi hii jezi huwa ni magoli sana kwangu mimi. Yaani dark blue huwa ni magoli kweli kweli, na hii ndio jezi ambayo ukiniona naenda kulabata mahali, naenda kutumia, unajua lazima nivae uzi kama huu.
Bana, hii hapa hii tuanze na hii ya kijani. Inaonekana kwa mbali kuna kama vile kuna mnara unaonekana sijui, yani kwa mbali.
Kuna mnara lazima usomeke, kuna mnara wa chuma tano hapa upo. Ukiusaka vizuri lazima uone. Mnara wa chuma tano uko hapa. Na hii ndio jezi ambayo ukivaa uwanjani unasikia pira linapigwa mpaka mpinzani anatetemeka. Yaani lile pira linalopigwa linakuwa la UEFA Champions League, sio la kiligi ligi, linakuwa la UEFA Champions League.
Basi kuvaa Kodi basi nyewe kuchora hivi 5G Watanzania wanasema bado nyewe mnaulimbukia, inawezekana mpaka leo mnashangilia mechi ambayo imeshapita Novemba 5.
Inawezekana wanatuona wao sisi malimbukeni, lakini sisi tunaona lao wanapotamka neno limbukeni, kwa sababu dawa inakuwa inawaingia. Na bado Jumatano tutaendelea kuzishangilia sana. Zipo hadi kwenye nyimbo ya Tabu Ley, kesho Benjamin Mkapa itaibwa. Ukisikia nyimbo ya Tabu Ley ya Harmonize imeimbwa na Mr. Tabu Ley, Jumatano imo mule, bado tunaendelea kuishangilia. Tano nyingi haziwezi kuisha leo zile.
Hivi nadhani 50,000 ambayo inauzwa jezi ni sawa?
Si sawa, yani hela ni ndogo sana. Hela ni ndogo sana. Ilitakiwa jezi ifike thamani yake si chini ya mpaka bilioni 1, bilioni 2.
Jezi moja mmeuziwa bilioni 1, bilioni 2.
Yes, ina hadhi hiyo kwa sababu hebu angalia jezi za madunduka kama zinaweza zikauzwa shilingi 30,000, 40,000 zile. Jezi za kikolo za kuchovya na yani jezi unaichovya tu kwenye nani hapo unaitoa, shughuli imeisha. Mtu amekaa ameumiza kichwa, niandikeje, ikaeje, muonekano utoke mzuri, watu wapendeze. Watu wanaenda kununua hadi wanaweka na vifungo, sio mchezo. Jezi hii thamani yake karibuni bilioni 2, kuuzwa 50,000 ni kama tumepewa sadaka tu. Na ni moja kati ya sadaka ambazo Engineer anazifanya. Kwani wewe unafikiri yule ng'ombe tumetoa hapa kapelekwa Zanzibar, ng'ombe katolewa, mmepewa nyinyi waandishi wa habari mle ng'ombe, si sadaka tu. Lakini yule ng'ombe ukitaka kuuziwa si milioni 2, milioni 3 unatoa. Sasa ndo jezi hizi. Yaani kupewa kwa 50,000 ni kama tumepewa tu wa Tanzania tufurahi tupendeze. Na hii ni kwa Watanzania, sio wana Yanga peke yake. Kwa sababu unapozungumzia Engineer Said anapotoa, anatoa mpaka kwa madunduka. Sasa ndo mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.
Nataka kuzungumzia leo bana, jana mmepata uteuzi mwingine mkubwa kabisa. Yaani mmepigiwa kura 99%, rais wenu anakuwa.
Kazi imeonekana ndugu yangu, kazi imeonekana. Ndio tofauti wa viongozi wetu na viongozi wao. Kiongozi wetu yoyote akianza kwenda kugombania sehemu lazima apate. Kwa sababu gani? Kazi wanazozifanya ni kubwa. Tulipokuwa tukisema sisi, mlikuwa mnasema mnasifia vya kwenu. Sasa hivi Afrika inatambua kazi zinazofanywa na viongozi wetu. Wale watu wote wa Ivory Coast, wa Kameruni, si wa Ghana, wa Morocco, wa Tunisia, mpaka Waarabu wenyewe wamempigia kula Engineer Hersi Said. Lakini kula moja tu ndio imeharibika, Dunduka.
Hiyo kura ni
Yaani kula ya kiongozi wa Madunduka ndio imeenda kuharibika, ni eti kula zimepatikana 99%. Yaani moja ndio imekosekana ya Dunduka. Yaani yeye haoni kazi inayofanywa na Engineer Hersi, hawezi kujifunza. Ndio maana nakwambia klabu yao itaendelea kupata matatizo kwa sababu sehemu ya kwenda kujifunza hawataki kwenda kujifunza, wanataka kukomaa kuleta competition.
yaani maanisha waje wajifunze kwenu.
Huwezi kuleta competition na mtu ambaye amekuzidi.
Unamaanisha waje wajifunze kwenu.
Sasa waende wakajifunze kwa nani?
Wanasemaga wao wanajifunza kwa ahadi.
Kwani wewe unavyojua mwenyekiti wa vilabu vyote hapa sasa hivi barani Afrika ni nani? Na ndio wa kwanza. Si umenielewa? Wa kwanza. Sasa hivi hata maafisa habari kuwasimamisha hivi. Weka maafisa habari 10 Afrika, mwenyekiti wao Kamwe. Weka mashabiki wa vilabu 10 barani Afrika, mwenyekiti wa mashabiki wa vilabu ndio mashabiki wa Young Africans.
Kwa hiyo mnaongoza kila sehemu.
Ndio protocol ilivyo, kama unataka ndio hivyo, hutaki ndio hivyo. Wewe uweze mashabiki wa Dunduka wa Kona Puyanga Puyanga klabu yako, unataka kujikompea na Young Africans. Hii klabu yetu sisi ni kubwa kweli kweli. Engineer ndio mwenyekiti wa vilabu, Ali Kamwe na ndio atakuwa mwenyekiti wa wasemaji kwenye upande wa vilabu vyote. Sasa hivi yule aliyotaka yule Goliath anataka kupigwa mawe Mbagala.
Goliati nani?
Si yule anataka kupigwa mawe Mbagala? Oh.
Unazungumzia msemaji wa Simba.
Sasa kwani wewe hujui Goliath alifanywaje na Daudi? Au wewe unataka mimi nianze kuhadisia habari za dini?
Yaani ndio nimeshangaa jina jipya.
Yaani na maana nyie wote hamuelewi kama Goliath katiwa jiwe na Daudi. Sasa yule si Goliath yule akataka kupigwa mawe Mbagala. Tumeenda kumwombea sisi msamaha jana pale.
Sasa tunamwambia Goliati, uruhusiwi kuzungumza chochote mpaka mwenyekiti akuruhusu Ally Kamwe.
Yaani haruhusiwi?
Kuzungumza chochote mpaka mwenyekiti Ally Kamwe aruhusu. Hata hawa mashabiki wao kina Kisugu, sijui Mzalamo, sijui nani, sijui Agi nani, hawaruhusiwi kuzungumza mpaka wenyekiti wa mashabiki tuseme nani aseme.
Wenyewe mnachagua nani aseme azungumze wakati gani?
Sio tu wa Madunduka, yani shabiki wa Al Ahly, sijui wa Mamelodi, sijui wa nani, wenyekiti wao wa mashabiki ni sisi.
Kila sehemu.
Cheo kinazungumza cha Engineer Hersi, na sio tu tunalinga, majukumu yameongezeka. Unajua unapokuwa kijana ukipata mtoto unakuwa baba, jukumu limeongezeka. Engineer kaanzia kwa Yanga, jukumu limeongezeka, sasa limekuwa la vilabu vyote barani Afrika, na jukumu litakuja kuongezeka la kwamba yeye ndo mwenyekiti wa wenyekiti duniani. Sasa hiyo kama unabisha, subiri engineer achukue nafasi ya Infantino.
Waliosema rais kijana msela muuni, unadhani walikuwa sahihi au walikuwa wanakosea wapi wao?
Sasa hapa ndo tumejua msela alokuwa anaongea au msela mtendaji. Utendaji wa engineer ndo umezungumza. Wao waliokuwa wanazungumza kwenye maredio, sio viongozi wa Yanga, wasela, wauni, wamebaki kwenye vyombo vya habari hapa hapa, anaruka tu, anatoka hapa anaenda pale, anatoka pale anaenda hapa. Havuki hata mipaka. Utafikiri Al Jazeera haipo. Kwani hao waandishi wa habari wengine hao ambao walikuwa wanazungumza hivyo wameshindwa kwenda kufanya kazi CNN? Shughuli nzito, hawawezi, utendaji huo hawana. Kamata hao kina Jemedari, sio kina nani hao, kamata wote. Waambie wakachambue mpira kwa lugha ya Kiingereza.
Sema wanawasikiliza, wanasema jeuri yenu.
Waambie wakachambue mpira kwa lugha ya Kiingereza.
Wanasema jeuri yenu itakuwa mwisho kesho Benjamin Mkapa mbele ya Ahly.
Sasa waje. Si hataki mashuhuda ambao anakaa nyumbani. Tunataka shuhuda ambaye anaumia. Njoo Benjamin Mkapa, we kama uamini kama yule Mwarabu anakula chuma pale. Njoo Benjamin Mkapa kesho. We njoo uangalie Mwarabu anavyokula chuma zake. Yule anakula chuma, anakula mpira mzuri. Unajua mpira mzuri? Hii ndio mechi yenye hadhi kwa sasa barani Afrika. Unavyozungumza hadhi ya nyota tano. Anacheza klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika dhidi ya klabu namba 3 kwa ubora barani Afrika. Wewe hiyo mechi nani mwingine umemwona wanacheza sasa hivi kwenye weekend hii?
Kuna watani zenu.
Unazungumzia CAF finalist. Yaani CAF finalist wako kwenye pichi moja wanaenda kukiuma. Yaani ni kama mechi yenye hadhi ya Super Cup.
Unataka kuniambia weekend hii ndio mechi kubwa kuliko mechi zote?
Hakuna mechi nyingine, sio hapa tu Afrika, mpaka huko Ulaya kwenyewe. Hivyo lile mechi la Manchester City na Copenhagen utataka kufananisha na mechi ya Yanga na National Ahly?
Kuna mechi ya jirani zenu pale Botswana.
Hamna mechi pale, mtu anaenda kula lungu zake anarudi. Yaani kule kaenda kufia Maka na kuja kuzikwa Madina. Ndio shughuli ambayo itamkuta mtani wetu.
Bana, shukrani sana goli.
Kila la heri.
Pamoja.